Yes, mtazamaji wa VOT Media, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kwenye tetesi za usajili hususan hapa nyumbani Tanzania, lakini pia pale kwa wenzetu barani Ulaya. Klabu ya Yanga imekuwa katika kiwango bora sana kipindi cha hivi karibuni, utakubaliana na mimi mara baada ya kufanikiwa pia kushinda mchezo wa mkondo wa kwanza wa robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha Rivers United pale nchini Nigeria. Sasa mara baada ya mchezo ule, rais wa Yanga Engineer Hersi Said alikiri wazi kwamba kiwango alichokionyesha Ibrahimu Bacca kwenye michezo hivi karibuni kimewafanya kama uongozi wa Yanga kufikiria namna gani ya kuboresha maslahi yake, waketi chini wamuongezee mkataba na wamuongezee maslahi pia mara baada ya kuongeza kiwango chake ama kuonyesha kiwango cha juu kweli kweli. Na taarifa zinaeleza kwamba atasaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia Young Africans, na mkataba huo pia utakuwa na maslahi bora zaidi ya yale ambayo aliyapata hapo awali. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ya usajili pia ya nafasi yake. Tayari goalkeeper namba 2 wa Simba Beno David Kakolanya ameshamalizana na Singida Big Stars. Kwa taarifa za ndani ni kwamba yeye ameshamaliza kila kitu na Singida Big Stars. Kinachosubiriwa hapa ni msimu umalizike ili Beno amalizane na waajiri wake klabu ya Simba kabla ya kwenda kazi mpya ama kwenda kwenye nafasi nyingine, timu nyingine ya Singida Big Stars kwenda kuwa golikipa wa kikosi hicho. Kwa hiyo ni miongoni mwa zile tetesi za usajili hapa nyumbani Tanzania. Lakini kwa wenzetu kule barani Ulaya kuna taarifa nyingi pia za usajili. Bado Harry Kane ameonekana kuwa mtu ambaye anatajwa sana ama mchezaji ambaye anatajwa sana kwenye kipindi hiki cha usajili pale nchini England. Klabu ya Manchester United bado haijakata tamaa, inamhitaji sana nyota huyu wa timu ya taifa ya England kwa ajili ya kumsajili mwishoni mwa msimu. Kumbuka ni nahodha wa timu ya taifa ya England, lakini pia ni nahodha wa kikosi cha Spurs na miaka yake 29. Amekuwa katika wakati mzuri kwenye kikosi cha Spurs. Yuko nyuma ya ufungaji dhidi ya nyota Erling Haaland wa Manchester City. Kwa hiyo ukitazama hapa utaona namna gani ambavyo amekuwa akihitajika sana, lakini pia yeye mwenyewe anatarajiwa pia kutosaini mkataba mpya na klabu yake ya utotoni, si ndivyo? Kwa hiyo tusubiri tuone kile ambacho kimsingi kitafanyika mara baada ya kuvivutia vilabu vingi sana. Huyu ni nyota wa Crystal Palace Wilfried Zaha. Inatajwa kwamba vilabu vingi sana vinamhitaji mchezaji huyo. Arsenal wako kwenye race, Chelsea pia wako kwenye race na vilabu vingine vinahitaji huduma ya winga huyu Wilfried Zaha ambaye amekuwa na wakati bora sana. Lakini klabu yake ya Crystal Palace inatajwa kwamba ipo kwenye mpango mkakati of course wa kumwongezea mkataba, lakini pia kumwongezea maslahi yake kutoka kulipwa paundi 130,000 mpaka kulipwa paundi 200,000 kwa juma. Hii ni taarifa ambayo imetoka ndani ya kikosi hiki cha Crystal Palace kuhusiana na nyota huyo, winga huyo raia wa Ivory Coast, miaka 30 hivi sasa, akivivutia vilabu vingi kwelikweli. Arsenal, Chelsea, Paris Saint-Germain ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimekuwa vikivutiwa sana na huduma ya Wilfried Zaha, moja kati ya mawinga hatari, unaweza kusema hivyo, winga ambaye amekuwa katika kiwango bora kweli kweli. Lakini pia taarifa nyingine ya usajili ni kuhusiana na klabu ya Chelsea. Mara baada ya kumaliza mazungumzo na makocha kadhaa na kushindwana nao, taarifa ni kwamba wamefikia pazuri na kocha Mauricio Pochettino, kocha wa zamani wa Spurs, lakini pia kocha wa zamani wa PSG, Paris Saint-Germain. Inaelezwa kwamba muda wote atatambulishwa kama kocha mpya wa Chelsea. Mazungumzo yalifanyika dhidi ya makocha wengi sana, kila Luis Enrique ikashindikana. Mazungumzo yakafanyika pia dhidi ya kocha kama kocha Julian Nagelsmann ikashindikana, lakini wakati huu kwa Mauricio Pochettino inaeleza kwamba yupo katika hatua za mwisho za kujiunga na Chelsea. Lakini pia Chelsea inaonyesha nia kumhitaji golikipa wa kikosi cha AC Milan kwa ajili ya kuongeza kitu kwenye eneo lao la goalkeeping. Kumbuka Eduardo Mendy alikuwa na wakati bora, lakini alipata majeraha. Mpaka sasa hajawa na wakati bora ndani ya kikosi tena cha Chelsea. Golikipa Kepa ambaye yuko hivi sasa Naye pia amekuwa akicheza lakini bado imani si kubwa. Kwa hiyo Chelsea wanahitaji golikipa wa AC Milan, namzungumzia Mkamerun Andre Onana, huku akitajwa kwamba inawezekana akajiunga kwenye kikosi hicho cha Chelsea hivi sasa akiwa na umri wa miaka 27. Inawezekana akawasaidia Chelsea kwa namna moja ama nyingine ili kuona mambo yatakuwa vipi. Lakini mara baada ya kufeli ndani ya kikosi cha Chelsea, namzungumzia mshambuliaji Mgabon Pierre-Emerick Aubameyang ambaye aliwika sana na Arsenali. Taarifa zinaeleza kwamba atarejea tena Barcelona. Alitoka Arsenal akaelekea Barcelona. Barcelona pale akacheza vizuri, akaja Chelsea. Chelsea hajaonyesha kiwango bora. Kwa hiyo taarifa zinaeleza kwamba dirisha la usajili litakapofunguliwa atarejea tena kwenda kujiunga na kikosi cha Barcelona ili kwenda kuwa msaada pia katika eneo la ushambuliaji na mshambuliaji Mpoland Roberto Lewandowski kwenye kikosi hicho, kuona namna gani ambavyo wanaweza wakatengeneza partnership nzuri katika eneo la ushambuliaji. Barcelona iko chini ya Xavi Hernandez na wamekuwa na wakati bora kipindi cha hivi karibuni, wanaitafuta pia nafasi ya kuchukua taji la Liga Santander. Kwa hiyo wapo kwenye nafasi nzuri pia ya kufanya hivyo, na mwisho wa siku inawezekana ikawasaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini wakati tunazungumza Pierre-Emerick Aubameyang huenda akarejea Barcelona. Kuna taarifa pia ya Bob Firmino, huyu ni nyota pia wa kikosi cha Liverpool Brazil. Inaelezwa pia naye yuko mbioni kujiunga na Barcelona. Kama vile mfumo umeanza kumkataa pale Liverpool, ndio maana mechi kadhaa ama mechi nyingi amekuwa apate nafasi ya kucheza. Miaka yake 31, yeye mwenyewe ana nia kujiunga na Barcelona mkataba wake utakapomalizika mwishoni mwa msimu, lakini klabu hiyo ya Spain haina nia ya kumsajili mchezaji huyo wa kimataifa. Yaani mchezaji mwenyewe ana nia ya kwenda kujiunga na Barcelona, lakini Barcelona hawajaonyesha nia bado ya kuhitaji kumsajili moja kwa moja nyota huyu ama mshambuliaji huyu wa kikosi cha Liverpool ndani ya kikosi chao. Tusubiri tuone ambacho kitakwenda kufanyika kwa namna moja ama nyingine. Wakati huo pia mimi nakamilisha taarifa hizi za usajili kwa maana ya tetesi za usajili na kujuza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Kiungo wakati wa Spain na klabu ya Barcelona huyu anaitwa Gavi, kiungo kweli kweli, miaka yake ni midogo kweli kweli, na miaka 18 peke yake hivi sasa. Inaelezwa kwamba Chelsea wameshaonyesha nia ya kumhitaji Gavi ndani ya kikosi chao cha The Blues pale darajani. Wanamhitaji kutokana na kwamba ni kinda, anaweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine katika eneo lao la kiungo. Lakini kumbuka Barcelona wana changamoto pia ya kiuchumi kiasi kwamba alikuwa ashapewa jezi pia namba 6, lakini amerejea jezi yake ya zamani kutokana na kwamba kwenye kikosi chao kubwa kuna changamoto ya masuala ya kifedha na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo hizo ni tetesi za usajili leo Aprili 25 nyumbani Tanzania na kwa wenzetu kule barani Ulaya. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Nyuma ya kamera ni mkali wa shot, namzungumzia Comic Cliff. Asante, enjoy, uwe na wakati mwema.